Uzi mpya wa kimataifa wa Yanga, hii ni rasmi, tutauzindua saa 5 usiku siku ya Jumanne. Maana wakati majukumu ya national team yaendelea pale, tutaweka jambo letu hewani. Bei ya kimataifa ya jezi ya kimataifa ya Young Africans ni shilingi 50,000 kama tulinunua msimu uliopita na msimu huu tunanunua hivyo hivyo. Safari hii kuna utaratibu tofauti kidogo wa kutaka wanachama wetu, mashabiki wetu, kama tulivyofanya kwenye jezi za msimu, kutakuwa kuna namba ambayo watu watatoa oda zao kwa haraka. Kwa wanatoa oda zako mapema, baada ya hapo mzigo unakuwa ukitoka tu unaweza kutumiwa kote ulipo upate. Lakini jezi ni shilingi 50,000 na tutazindua leo usiku. Tutaondoka mafungu mawili. Grupu ya kwanza ni hii ambayo unaiona hapa. Hawa ni wachezaji ambao hawakuitwa kwenye timu zao za taifa, walikuwa waendelea na mazoezi chini ya Miguel Gamondi. Na kundi la pili itaondoka kesho baada ya majukumu yao ya timu ya taifa. Nafahamu namba kubwa ya wachezaji wa Young Africans ipo kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo itacheza mchezo siku ya kesho dhidi ya Morocco. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tumeifikia siku yetu ya safari ya kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Algeria. Tutaondoka mafungu mawili. Grupu ya kwanza ni hii ambayo unaiona hapa. Hawa ni wachezaji ambao hawakuitwa kwenye timu zao za taifa, walikuwa waendelea na mazoezi chini ya Miguel Gamondi. Na kundi la pili itaondoka kesho baada ya majukumu yao ya timu ya taifa. Nafahamu namba kubwa ya wachezaji wa Young Africans ipo kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo itacheza mchezo siku ya kesho dhidi ya Morocco. Kwa hiyo tunaamini baada ya mchezo huo inshallah matokeo yatakuwa mazuri, watakuja kuungana na timu nchini Algeria. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza, lakini kuna kundi la pili ambalo itaondoka kesho pia kuja Algeria. Benchi la ufundi lilikuwa lina track makundi yote mawili. Kuna track makundi yote mawili, kwa maana kundi hili la kwanza ambalo limebakia hapa ilikuwa ni rahisi wao kuona na kutoa maelekezo ya kiufundi, lakini yale makundi mengine kwa maana wachezaji wa kwenye national team ilikuwa tuna track kwa ajili ya kuangalia fitness level yao iko vipi. Tusingetamani kuona mchezaji wetu katika national team labda fitness yake ina drop, pengine tunafuatilia kuona kama kuna zile minor injury unapata, jinsi gani tunaweza tuka resolve kwa haraka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kutoa hii michezo na kwenda kuchezwa kesho kwa players wetu waliokuwa timu ya taifa wote wako salama, na hawa wanaosafiri pia wako salama, na mwalimu amejiridhisha kuhusu utimamu wao wa mwili. Kwa hiyo tunaamini inshallah hawa wanakwenda kupambana kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo mazuri kule Algeria. Uzi mpya wa Yanga tutauzindua inshallah leo si Jumanne leo. Tutauzindua Jumanne, tunatafuta muda. Tutauzindua saa 5 usiku. Uzi mpya wa kimataifa wa Yanga, hii ni rasmi, tutauzindua saa 5 usiku siku ya Jumanne. Maana wakati majukumu ya national team yaendelea pale, tutaweka jambo letu hewani.
Wananchi wataupataje? Bei gani?
Bei ya kimataifa ya jezi ya kimataifa ya Young Africans ni shilingi 50,000 kama tulinunua msimu uliopita na msimu huu tunanunua hivyo hivyo. Safari hii kuna utaratibu tofauti kidogo wa kutaka wanachama wetu, mashabiki wetu, kama tulivyofanya kwenye jezi za msimu, kutakuwa kuna namba ambayo watu watatoa oda zao kwa haraka. Kwa wanatoa oda zako mapema, baada ya hapo mzigo unakuwa ukitoka tu unaweza kutumiwa kote ulipo upate. Lakini jezi ni shilingi 50,000 na tutazindua leo usiku. Tunataka kufanya vizuri kwenye Champions League msimu huu, na ndiyo kiu ya kila mshabiki wa mwanachama wa Young Africans. Tunataka tufanye vizuri katika level ya kufika katika hatua ambazo timu zote Tanzania hazijawahi kufika, na hawezi kufika kama hawezi kufanya vizuri pia kwenye group stage. Huu mchezo wa kwanza wa ugenini mchezo muhimu kwetu sisi, ni mchezo muhimu kwa sababu unakwenda kutupa direction ya nini tutegemee kwenye mchezo wa pili. Nakumbuka last time tunacheza CAF Confederation, mchezo wa kwanza tulipoteza goli 2-0 mapema kabisa. Mchezo ule kwetu sisi ulitupa funzo la kuja kujiandaa vizuri kwa michezo iliyofuatia, na Mungu akatusaidia tukamaliza kwenye kundi letu tulikuwa vinara. Kwa hiyo huu mchezo pia wa kwanza tunakwenda nao kwa makini kwa sababu ni mchezo muhimu. Baada ya hapo tutakuwa Dar es Salaam, mechi dhidi ya Al Ahly Disemba 2. Kwa hiyo michezo miwili, huu wa kwanza wa ugenini na mchezo unaokuja wa Dar es Salaam dhidi ya Al Ahly, ni michezo miwili muhimu kwetu sisi. Nini mwanachama anatakiwa afanye kwa mchezo huu? Wanaosafiri ni wachache sana, kwa hiyo wengi watakaobakia Dar es Salaam jukumu lao kubwa ni kuiombea dua timu yao. Lakini wale ambao watabakia hapa tena, Jukumu lao kubwa ni kujiandaa na mechi dhidi ya Al Ahly ya Disemba 2 ambayo itakuwa ndio mechi yetu ya kwanza ya nyumbani na ndio mchezo ambao tutatafuta ushindi wa kwanza wa nyumbani, kujiweka mazingira mazuri kwenye kuzichukua zile pointi 9 za nyumbani. Hizi pointi za away zinakwenda kimahesabu. Last time tulichukua pointi 4 ugenini. Tulishinda mechi na Mazembe, tukatoka sare na Bamako. Lakini tulikuwa tayari na msingi wa pointi nyingi nyumbani. Kwa hiyo msimu huu vile vile tutaangalia jinsi ya kutafuta hizi pointi za away, lakini focus kubwa, target kubwa ya Young Africans ni hizi pointi 9 za nyumbani kwanza uwe nazo, alafu ndio utakuja kujumlisha na za away. Umepata 3, umepata 1, unajazia kwenye zile ambazo uko nazo. Nimewaambia mashabiki wa Young Africans, wanajua kabisa tunayo timu bora, wanajua kabisa tunayo technical staff nzuri, wanajua wako na viongozi bora ambao wanaweza kuiandaa timu. Kwenye mechi hii ya ugenini, tunachokihitaji kikubwa kutoka kwao ni kuwa ya timu ya maana ya support klabu yetu kwa kuiombea dua. Mwanachama wa Yanga pote ulipo, una dua yako, unaweza kuomba timu ifanye vizuri kwenye mchezo wa ugenini. Wachezaji hao kwa sababu wapo kwenye mitandao watakuwa wanaona namna ambavyo mnapambana huku Tanzania kuhakikisha mnatuma ujumbe kwamba tuko pamoja na kwenye mapambano ilipokuwa mmekwenda kucheza mbali. Lakini wachezaji hawa watakuwa wanafarijika zaidi kiona tumeanza pia kujiandaa na mechi ya Benjamin Mkapa 2. Kwa hiyo watakuwa wanajua kwamba tupo huku na mashabiki akili yao ni kuvuna alama 6 kwenye hizi michezo miwili. Ndio kiu ya mashabiki wa Young Africans ambao wako nayo. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi, wanajua kabisa sisi ndio tumaini pekee la Tanzania anapokuja kucheza mechi za away kama hivi, tunakwenda kupambana, tutawaangusha inshallah.
Wakutane Jangwani 24.
Kwa ajili ya big screen eh? Sawa, haina shida. Unajua Morocco, Morocco sasa hivi sijaangalia zile rank za FIFA, lakini nafikiri inaweza ikawa kwenye top 2. Morocco ni miongoni mwa top 2 kwa maana zile rank za FIFA za timu za Afrika. Ni miongoni mwa timu bora barani Afrika. Imeshafanya vitu vingi vikubwa. Msimu uliopita ule mkuja mpaka msimu huu.
Na hata kwenye World Cup amefika nusu finali.
Kwenye World Cup imefika nusu finali. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Tanzania bidi wakifahamu, tunakwenda kucheza na Giant wa Afrika based on current performance. Namba 1. Namba 2, ukishamfahamu unacheza na Giant haimaanishi sasa uwe muoga. Unaelewa eh? Kama umefuatilia vizuri press conference ya kocha wa Morocco, alionyesha kabisa kwamba ametambua amekuja kwenye taifa la mpira. Licha ya vitu vyote hivyo, lakini ndani ya moyo wake alizungumza kwa kinywa chake kwamba amekuja kwenye taifa la kimpira ambako mashabiki wake wako na hamasa kubwa kwelikweli. Ni silaha kwa Tanzania. Sisi tukaitumie vizuri hiyo silaha. Yaani tukaitumie ikiwezekana tujae ndani na nje. Bahati nzuri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatuhakikishia eneo la mzunguko. Kwa lugha rahisi, ukifika pale unapewa tiketi unaingia, yani wewe usije na hela. Wahi tu pewa tiketi yako unadumbukia ndani. Kwa mzunguko kote pameshalipiwa. Kwa hiyo kule ndio kuna idadi kubwa ya watu. Kama wa Morocco wanaweza kusema kwamba Mark ka mention vitu viwili ujue. Ka mention Mbwana Samatta, Hakimi, kocha akawa mention mashabiki. Maana yake wachezaji wao na walimu wao wanajua Tanzania tuna strength zetu hizo tu. Kwenye pitch tunaye captain Popa ambaye kwa quality yake na experience yake anaweza kuwaadhibu. Kwa hiyo Popa tutamtumia sasa kuwafanya kina Simon Msuva, kina
Charles M'Mombwa.
Charles Momba, kina nani wengine hao wote hao, kina midfield Faisal hao, kina Mudathiri, kina Kibu, wote hao sasa kunufaika na uwepo wa Samatta kwenye pitch, kwa sababu tayari wenzetu washaonyesha concentration yao itakuwa pale. Kwa hiyo ni wakati sasa kina Msuva ku step up na kuonyesha kwamba Hakimi, nchi hii sio Samatta peke yake, yuko Simon pia hapa. Unaelewa eh? Yupo pia Faisal hapa, yuko pia Mudathiri hapa, yuko Bajana hapa. Yaani lazima uonyeshe hiyo message, watume hiyo message kwa wachezaji. Kama wale jamaa wanajua mko kwenye taifa la mpira. Ni kama amemention ile statement, maana yake wanajua tuna nguvu ya kwenda kufanya jambo. Na Morocco kwa sababu wameshazoea kucheza nyuma ya mashabiki wengi, wanajua pia impact ya shabiki. Yaani wasingeweza kumention shabiki kama wao hawajawahi kucheza wakajua nguvu ya shabiki kwenye football. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao tumebakia, tusipoteze hii nafasi. Unajua shida ni kwamba inaonekana tunapambania kwenda World Cup. Yaani inaonekana kama hii njozi ni ya kujidanganya. Yaani Ingekuwa tunacheza tu mechi moja watu wangeamini. Shida ni kwamba bwana nyinyi mnakwenda kupambania kufuzu kombe la dunia. Yaani watu wana kombe la dunia huo sio mchongo wetu. Lakini kwenye football kila hatua unayopiga ndio inaanza kupeleka kwenye uhalisia. Kitendo sisi kuchukua pointi 3 away dhidi ya Niger. Tukapambana Dar es Salaam tukachukua pointi 3 dhidi ya Morocco ambaye ndiyo giant wa lile kundi. Sisi tayari tuna uwezo wa kuanza kuota World Cup kabisa. Yaani kama tutafika hatua tukachukua zile tatu za away za Niger, tukapambana Dar es Salaam hapa tukamfunga Morocco pointi 6, maana yake tunawasha taa nyekundu, anakuja Zambia, sio anakuja ile Congo Brazzaville, tunawawashia taa nyekundu kwamba bana sisi pointi za nyumbani tutabeba zote na tayari tuna away tushachukua moja. Yaani tayari tushatengeneza mpango mkakati wa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Tanzania wote ambao wanaifuatilia timu yetu, mchezo wa kesho sio mchezo wa Samatta.
Baadaye usiku.
Baadaye mchezo wa baadaye, kiza kinachanganya hichi.
Mchezo wa baadaye.
Mchezo wa baadaye ni mchezo wetu wote. Wenzetu wana kazi kwenye pitch, sisi tuwe na mchango majukwaa. Na tunaobakia majumbani pia tuwe na nafasi ya kuiombea dua timu yetu. Unajua yani lazima hii ndoto tuitekeleze na itimie, na inawezekana inshallah. Mimi niwatie moyo tu wachezaji wetu waende wakapambane. Yes, wana kina tena kuja na Amrabat, umeona Amrabat amekuja na ndio wazuri hawa kuchukuliwa maarufu, au kutupeleka mjini hao. Yaani bajana vile ambavyo tunamsifia ni Dickson Job nishaongea naye.
Malizana.
Mwambie baba, unapocheza na mtu kama Ziyech, ndio tuta lako hilo. Hiyo ndio tuta lako. Mtumie, yani wewe mtumie kupanda. Akija wewe muonyeshe unatoka Morogoro baba. Yeye ataenda kusimulia wenzake, bwana Tanzania nicheza qualifier World Cup. Kuna kigingi ilikutana nacho hicho. Kia nikizungusha yupo.
Lakini anaenda juu.
Kwa hiyo naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri na wanaweza kupambana, wanaweza kabisa. Yaani mpira wa Tanzania kutoka sasa hivi, mpira wetu upofikia sio level ya kwanza kuogopa na kuogopa. Tushavuka huko. Tupo kwenye level ya kucheza na yote anayekuja, tutacheza naye. Akitufunga ni mpira, lakini tunapiga naye.